Chochote ambacho kinakuja kabla hujajiandaa kukipokea, hata kama ulikuwa unakihitaji lakini hukuwa na maandalizi mazuri ya kukipokea, hicho kitu kitapotea bila sababu, kwa sababu kweli ulikuwa unakihitaji lakini hukuwa unajiandaa kukipokea. Nasema hivi, ni rahisi sana binti akawa anahitaji kuolewa lakini bado hajawa tayari kuwa mke wa mtu. Manake huyu anatamani kuolewa lakini hayuko tayari kuingia gharama ya kuwa mke wa mtu, kwa sababu maana ya kuwa mke wa mtu ni kuwa mtumwa wa mwanamume mwingine. Ndio maana mume anaitwa bwana wako. Maana ya kumuita mume bwana wako, maana yake my lord, ambao kwa lugha ya kawaida ya Kiswahili mume ni bosi wako. Kwa hiyo mimi unaponiona hapa ni bosi wa mama mchungaji. Nimeulizwa unamlipa mshahara. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Kuna mahali tunaelewana? Kuna mahali tunaelewana. Unakuta binti bado ni mwanaharakati lakini anataka kuolewa, anataka mume lakini ni mwanaharakati. Kuna wengine tumewaona kwenye mitandao ambao hawa nao ni vioo kabisa vya jamii. Anakuambia mimi niko tayari kuolewa lakini siko tayari kufua nguo. Mwingine anakuambia niko tayari kuolewa lakini siko tayari kuzaa. Anakuambia mimi sitaki kuolewa alafu niwe mama wa nyumbani, si kupika pika, si kufanya nini, aka mimi sitaki. Dada anazungumza kabisa kwa ujasiri, tena kwenye social media. Anakuambia mimi sitaki anaiga maisha kizungu, anakuambia mimi nataka kuolewa lakini tuna adapt mtoto wa kununua. Wewe labda itokee kwamba kweli amekosekana au vipi bwana? Bwana Yesu apewe sifa watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema? Kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema? Wanatamani ndoa lakini hawajajiandaa kupokea. Kupokea maana yake nini? Kupokea ni kufanya maandalizi ya kile ulichokuwa unakitarajia. Ndio maana ya kupokea. Kuandaa mazingira. Sasa unakutana na binti anataka kuolewa lakini ana marafiki zaidi ya 20, 25, 30. Alafu marafiki zake wote hawajaolewa. Alafu anataka kuolewa lakini bado kila kiwanja anakijua. Anataka kuolewa lakini kila fashion anataka aende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa maana ya kuolewa, binti unayenifuatilia online? Maana ya kuolewa maana yake ni kusacrifice. Mara nyingi ndoa mimi ninaifananisha pamoja na kumfuata Yesu. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe nafsi yake, ajitwike msalaba wake ndipo anifuate. Manake kujikana nafsi yako ni kuua vipaumbele vyako, priorities za kwako. Mipango yako yote ulionayo naamua kuiua kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo unajiandaa kwamba nataka kumfuata Yesu. Kuna baadhi ya vitu inabidi niviache kwa ajili yake. Kuna vitu inabidi niviache ambavyo vinanitambulisha mimi kama mimi, alafu nibakishe vile ambavyo vitakuwa vinanitambulisha mimi kama mfuasi wa Kristo. Manake lazima nibadilike ongea yangu, lazima nibadilishe aina ya watu. Hii ndio unakuwa umejiandaa kumpokea. Na hata kuoa na kuolewa kuko hivyo hivyo. Unapojiandaa kumpokea mwanamke, inabidi kwanza upunguze ratiba. Sio mwanaume unajiandaa kumpokea mke, mwanaume unataka kuoa, alafu kila tatizo unapiga simu kwa mama yako, kwa baba yako, kila ushauri unaomba kwa wazazi wako, alafu unajiandaa kuwa mume wa mtu, au tayari umekuwa mume wa mtu. Huyu mtu hajajiandaa.
Kwa sababu unapokuwa unachukua ushauri kutoka kwa wazazi wako, mwanaume, kila kitu unatoa ushauri kwa mama. Jambo la kifamilia haumuulizi mkeo, unamuuliza mama yako. Unataka kuwagombanisha kati ya mama yako na mkeo. Wakati mwingine ugomvi wa wamama wa wanaume na wake zao ulisababishwa na wanaume wenyewe. Mwanaume analeta conflict kati ya mama yake na mke wake, wanagombana. Kwa nini? Mwanaume unapofikia hatua ya kila kitu unachotaka kufanya lazima upige simu muulize mama yako mzazi. Kila kitu lazima muulize mama yako mzazi. Na umesahau ya kwamba maandiko yamekuandikia kwamba wewe unapooa umeletewa msaidizi wa kufanana na wewe. Manake msaidizi uko naye ndani, lakini bado kila kitu unasema mama kasema tufanye hivi, mama kasema tufanye hivi. Ah, unajua tukifanya hivi mama hatopenda. Mama hatopenda. Una ndevu nyingi kama mimi. Inafika kipindi ule dada anaangalia anasema hili jamaa halikui, kila kitu mama yake. Kwa hiyo dada unaanza kumtoa kwenye position yake, unaanza kumtoa mkeo kwenye nafasi yake ya kuwa mshauri. Kwa hiyo automatically kawaida ya mtawala huwa anapigania uhuru wake wa kikatiba katika kutawala. Kwa hiyo anajikuta anaanza kupigania uhuru wake wa kutawala mazingira. Kwa hiyo mara nyingi mtawala huwa anapambana na kile kinachoinuka kutaka kutawala kwenye nafasi yake. Janielewa? Kila mtawala huwa anapambana na kile kinachoinuka kinachotaka kuondoa nafasi yake ya kutawala kwake. Sasa mwanamke ama mke anapokuwa kwenye position ya mshauri wa mumewe, kwa sababu yeye ni msaidizi, halafu inakuja kutokea ili jamaa kila wakati linapiga simu kwa mama yake. Kinachotokea hapa, huyu anainua wivu. Tuwatunze mama zetu, tuwatunze wazazi wetu, lakini kuna muda unafika inabidi utengeneze thamani baina ya mkeo na mama yako. Mama ni mama, lakini ndio maana imefika wakati mama amekukabidhi kwa mama mwingine. Hata mkeo, baba ni baba, ndio maana baba anakukabidhi kwa. Sasa ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Asilimia kubwa yetu sisi tumekwama kwenye hilo eneo. Tumekwama kwenye eneo la kujiandaa kupokea. Unajua kipindi cha nyuma tulikuwa tuna kitu kinaitwa jando na unyago. Hizi zilikuwa ni mila ambazo vijana wa kiume na vijana wa kike wanapofikia hatua ya kubarehe walikuwa wanachukuliwa, wanatenganishwa, wanapelekwa misituni, wanaenda kuandaliwa. Kama ni kijana wa kiume anaandaliwa namna kumhendo mwanamke. Kama ni kijana wa kike, msichana, anafundishwa namna kumhendo mume. Manake binti anaanza kuandaliwa kumpokea mume, mwanaume anaanza kuandaliwa kumpokea mwanamke. Na moja kati ya kitu ambacho nilionaga ni mtihani mkubwa, kuna mzee mmoja nilimuuliza, nikamuuliza, mbona nyinyi kwenye ndoa zenu mlikuwa mfarakani sana kama ndoa za kwetu sisi za miaka ya leo? Yule mzee akaniambia, unajua nyinyi mjukuu wangu hamjafundwa, sisi tulikuwa tunafundwa. Na akaniambia tulikuwa tunaandaliwa, akasema tulikuwa tunaandaliwa kumpokea mwanamke na namna kuishi naye. Nyinyi mnakurupuka vitu mnakutana navyo tu mjini. Yeye hajafundishwa, wewe hujafundishwa. Kwa mnajifunza mkiwa mko barabarani mnatembea. Sasa moja kati ya kitu ambacho aliniambia niliogopa, nikasema mimi sijui kama ningeweza. Akasema walifundishwa moja kati ya kitu kwenye mila zao. Yeye anasema ukitoka nyumbani asubuhi unaenda kazini, Ama una kazi labda ya usiku ya ulinzi, ukafika kule ukakumbuka umesahau kitu cha muhimu nyumbani, usirudi. Usifanye nini? Usirudi. Nikamuuliza kwa nini? Akasema unaweza ukarudi ukamkuta mwenzio ndani, kwa hiyo ukapata maafa ukamuua. Kwa hiyo kuepuka, usirudi. Mzee Sibanilo, hiyo kitu hujawahi kuisikia? Nyingine aliyoniambia akasema usirudi kwa mkeo bila taarifa kama ulikuwa umesafiri. Unapokaribia sehemu toa taarifa, au ukiona unakaribia nyumbani kohoa ili kama kuna mtu mle ndani atafute mahali pa kujificha au akimbie, usije ukamkuta. Nikasema ala, kumbe. Nikasema wakati sisi tunafanyaga surprise unavizia, nakuja kesho, kumbe unaingia leo, au unakuja wiki ijayo, unakuja nyatu nyatu mwanangu, kuja kusikiliza. Kama ni nyumba haina geti, basi unaingia unasikiliza. Kwa yawezekana matukio zamani yalikuwa yanatendeka, lakini walifundishwa kumpokea mke na wanawake walifundishwa kumpokea nani? Mume. Kuna mahali tunaelewana? Mama mchungaji, niambie vipi? Nianze hiyo style. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hizo nimetoa tu mfano, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo walifundishwa kipindi kile, namna ya kumpokea mwanaume, namna ya kumpokea mwanamke. Unakutana na kabinti kanataka kuolewa, lakini ako kabinti kakitumwa na mama yake kwenda kununua mkaa, mkaa kanaushika hivi, mfuko wa mkaa kanaushika hivi, kanapeleka mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Mkaa unashikwa hivi, mfuko wa mkaa, kanaona kinyaa. Kakiagizwa kawasafishe wadogo zake, kanasafisha huko. Haka kajajiandaa kuwa kamama, hajajiandaa kuwa mke wa mtu. Nadanganya? Ndo waliopo sasa hivi. Dada anataka kuolewa na anajiandaa kumpokea mume. Anachojua yeye kupika ni kuchemsha maji, tena ya kuoga ya kwake. Amejitahidi sana chips mayai. Ai! Hajui kufua. Anachojua ni kuchati na kutuma message huku anaongea haraka haraka. Anataka kuwa mke. Kwa hiyo anataka, kutaka ni tofauti na kujiandaa. Kujiandaa ndio tumesema kupokea. Oh, sijui kama nazungumza na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati mimi nataka kuoa, mama mchungaji anajua, by then mimi mama mchungaji amenikuta nilikuwaga sitambulishiki. Alafu ilikuwa kila weekend mimi niko out. Kuanzia Ijumaa, na mara nyingi hata kipindi hicho, kwa sababu mimi na yeye unajua tumekutana hatuna malengo ya ndoa. Tulikuwa tuna tupo tupo mimi na mama, umenielewa? Ila yeye kuna agano alilifanyaga Korogwe Girls ndo lilinibadilisha. Sasa moja kati ya kitu ambacho ninakumbuka by then, tulikuwa tuna uwezo wa kutoka weekend kuanzia Ijumaa. Akitoka tu kazini namchukua, naambia ingia kwenye gari mama. Nakumbuka alikuwa anaweka mguu dashboard. Unajua kuweka mguu dashboard? Ananyoosha, hataki shida, analaza sita, ananyosha mguu kwenye dashboard namna hiyo. Anachezea chezea kucha, ameshika kinini kile cha kusafisha kucha, kinini kile vinaitwa vidini vile, mama mchungaji. Kuna kidude fulani waga kinakuwa kigumu kigumu huku. Ninailikata. Acha cha kukatia, kuna kidude fulani cha unafutafuta kucha. Yuko bize mama la mama na muda.
Hatuna malengo. Nilikuwa namchukua kipindi hicho, tunatoka Bahari Beach tunaenda Coco Beach, tunakula mishikaki. Nakumbuka kipindi hicho hata hela nilikuwa sina vizuri, nilikuwa siko vizuri sana. Mshikaki mmoja shilingi 2000 mpaka 2500. Alikuwa anakula huku roho inaniuma. Naona hela zangu zinavoliwa, anavokula ile mishikaki roho inaniuma. Dada anakula haniangalii mara mbili, hanihurumii. Ila mimi roho inauma, nasema kaka dada. Bwana Yesu asifiwe. Aliwahi kunipigia siku moja ananihitaji. Alikuwa maeneo ya Tegeta Complex, mimi nilikuwa Masaki. Ndani ya dakika 20 nilitembeza gari kutoka Masaki mpaka Tegeta Complex. Nimewasha double hazard. Na mwai mama la mama. Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa navaa jinzi zilikuwa zinaitwa mnyonyo. Yaani hiyo jinzi inaitwa, hiyo jinzi wengine walikuwa wanaita denglis. Hiyo ukivaa mpaka utafute mtu wa kukuvua, yani ulale mahali avute. Yaani ni kama mtu anachuna. Ulishamuona mtu anachuna mbuzi, waga wanachanja afu wanavuta, sivyo? Unakuwa kama mtu anachuna ngozi, yani ile nguo kubadilisha. Alafu nilikuwa navaa sio viatu, mawatu, yani miwatu, yani sio viatu, miwatu, yani bonge la kiatu hilo la kuchumpa la kumpalama hiyo. Kwa hiyo ilikuwa linanilazimisha mimi nikitembea lazima nidunde dunde, ninese namna hii. Unaweza ukajua la. Of course hata kuvaa socks kanifundisha yeye. Unajua mimi nilikuwa sivai socks. Kuvaa socks, kuvaa suruali ya kitambaa ni yeye. Mimi toka nilivyotoka sekondari sikuvaaga suruali ya kitambaa. Unajua nilikuwa bachelor, kwa hiyo nilikuwa navaa jeans. Ukimaliza inaitwa kaukani kuvae, jeans haipigwi pasi. Ukimaliza pa, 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 kwa navaa t-shirt. Si shati la vishikizo hivi. Ukuja kuvaa niko na mama Ladwasi. Baadaye lakini. Sasa picha linakuja hili hapa, ngoja nikuoneshe, sema yeye. Nilivyosema najiandaa nataka nioe. Picha la kwanza linaanza. Washikaji tukawapunguza. Tumeanza kuwa wabinafsi, manake najiandaa kuoa. Nilivyosema nataka kuoa, zile movement za weekend tunaenda tunapotea mpaka zikakata. Akaniuliza, mbona mwanzoni ulikuwa unanifanyia hivi, sasa hivi unifanyie hivi? Nakumbuka nilichomjibu, nilimwambia nakuandaa kuwa mke, sio mwanamke wa starehe. Kuna tofauti kati ya kufanywa kuwa mwanamke wa starehe na kuwa mwanamke mwenye malengo. Mwanamke anakabidhiwa nyumba, mwanamke hakabidhiwi viwanja vya starehe. Kwa hiyo nikaanza kumfundisha kukaa kwenye position yake kama mke. Nikaanza kumwandaa kuwa na utulivu nyumbani, na muandaa kuwa mlezi sasa. Haleluya. Lakini na yeye kuna mambo alinifanyiaga mpaka leo sijawahi kuyaona. We. Nikaja nikamuuliza, mbona siku hizi sioni madikodiko? Akaambia, wewe ilikuwa muda wa kampeni. Sasa hivi nishakaa kwenye nafasi yangu, sina huo muda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya kuhitaji na kupokea kile unachokihitaji. Kuna tofauti. Mabinti zangu nimekuwa nikiwaambia sana, kuna tofauti kati ya kufanywa kuwa mwanamke wa starehe na kuandaliwa kuwa mke. Nimekuwa nikiwafundisha sana. Nina mabinti zaidi ya 180 na nawafundisha wajiandae na wajue kutofautisha huyu mwanaume anakutaka kwa starehe ama kwa ndoa. Unajua, ukiangalia tu unajua, kwa sababu za Kichina huwa zinang'aa sana kuliko original. Fake inang'aa sana. Kwa nini? Inatengeneza kitu kinaitwa defense mechanism.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali nimekuvuruga. Kwa hiyo nikasema kuna wanaume ambao wanatamani kupokea wake lakini hawajajiandaa kuwa waume, manake hawajakaa kwenye mazingira ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.